Kweli mpaka sasa hivi sisi ambao tunachokiuza kule Indonesia ni malighafi, mazao katika hali ya malighafi, na kwa sasa sera yetu inataka kuonyesha kwamba tunaweza kuchakata mazao yetu ili tupeleke bidhaa ambazo zimechakatwa, na hiyo ndio focus kubwa, na bahati nzuri wenzetu walishatangulia katika eneo hilo, na tumekubaliana kwamba kuna haja ya kuona kwamba wawekezaji wa Indonesia wanakuja hapa tuchakate ili tuweze kuuza bidhaa katika supermarket za Indonesia badala ya kuuza mazao kama yalivyo. Lakini la pili, jambo muhimu ni kwamba mimi na Mheshimiwa Balozi tumekubaliana kwamba tuendelee kuongeza biashara kati ya Tanzania na Indonesia. Kwa sasa biashara ipo ni kubwa, lakini tunadhani kwamba tuna nafasi kubwa zaidi ya kuongeza biashara hivyo. Kwa hiyo tumekubaliana kumaliza mazungumzo ili tukubaliane kusaini mkataba wa kibiashara kati ya Tanzania na Indonesia ambao utafungulia masoko yetu katika nchi hizi mbili, watu milioni 270 Indonesia na watu milioni 160 hapa Tanzania. Na hiyo ndio focus kubwa, na bahati nzuri wenzetu walishatangulia katika eneo hilo, na tumekubaliana kwamba kuna haja ya kuona kwamba wawekezaji wa Indonesia wanakuja hapa tuchakate ili tuweze kuuza bidhaa katika supermarket za Indonesia badala ya kuuza mazao kama yalivyo. Nawashukuru sana.
Nina furaha kukutana na nyinyi leo. So the event, it is to make for all businessmen more closely, to strengthen economic cooperation between both countries. You know, Tanzania and Indonesia is very close. So we need to increase the trade volume between both countries. So when I presented my credential to the late president, I promised at the time to bring more the investor to Tanzania. So we try to work together. This is the event to appreciate for who make engagement in the business with Indonesia. Someone import product from Indonesia and also export from Tanzania to Indonesia. I'm very happy now because according to the statistic, there is increasing trade volume between both countries. So now the embassy try to encourage all of the business community to love the Indonesian product and also Indonesia love the Tanzania product. In order to boost the economic cooperation, we try to together to appreciate them for their good achievement to boost the economic cooperation. So thank you so much. Asante sana.
Asante. Jina langu Dr. Yusuf Ngenya, ni mkurugenzi mkuu wa TBS. Leo tumekuja hapa kusherehekea mwaka wa tano wa biashara, sherehe za mwaka wa tano wa biashara kati ya Tanzania na Indonesia. TBS kama tunavyofahamika ni watu wa vipimo. Bidhaa zote zinazoingia nchini hapa tunawajibika kuhakikisha kwamba zina ubora. Na sisi Tanzania tunafanya biashara na Indonesia kubwa sana, hasa katika upande wa mafuta ya kula na bidhaa zake zote zinazohusiana na mafuta ya kula. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo. Kuna makampuni mengi yanayoingiza mafuta ya kula hapa nchini kutoka Indonesia, yote yamekuwa registered na mafuta yote ya kula yanayoingia hapa tunadhibiti kwa maana kucheki ubora wake. Kwa hiyo ni kweli kusiwe na wasiwasi kwamba tupo kuhakikisha kwamba bidhaa za kula na nyingine zisizo za chakula tunazidhibiti kulinda wananchi wa Tanzania.
Naitwa Antipas Zeno Mgungusi, ni mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro. Kama ambavyo nieleza awali, Malinyi ni wilaya ambayo sio maarufu sana kwa maana ni wilaya ambayo imezaliwa kutoka Ulanga mwaka 2015. Kwa sasa Malinyi ina umri kama wa miaka 5 hivi, lakini pamoja na upya wake kuna vitu vingi tu vya msingi ambavyo tunaweza tukajivunia, lakini ni faida kwa wilaya ile na faida kwa taifa, lakini hasa maeneo ya uwekezaji. Sisi Malinyi na wenzetu wa bonde la Kilombero wote ni wakulima wakubwa sana wa mpunga. Lakini kwa sasa tunazalisha takriban tani 150,000 kwa mwaka za mpunga, lakini bado kuna mazingira ambayo sio mazuri sana, maanake tungeweza kuwa na kufanya kilimo cha kisasa, watu tungeweza kuvuna tani nyingi zaidi ya hizo ambazo nimezitaja, kwa maana 150,000. Kwa hiyo kimsingi bado uhitaji upo wa masoko, tunahitaji sana watu wengi waje wanunue mpunga Malinyi. Kwa sasa mnafahamu, nadhani nchi nzima inalishwa na Mbeya, Mbarali, Kyela na sisi bonde la Kilombero ikiwepo Malinyi. Lakini bado kuna mpunga mwingi ambao umebaki Malinyi.
Bei kidogo ya soko sio nzuri, kwa nikasema tupate fursa kuja kuzungumza na wawekezaji hapa, lakini hata Watanzania wengine ambao wanasikia wanahangaika kutafuta mipunga wajue Malinyi ni eneo potential, kuna mpunga mwingi na kuna mchele mwingi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje wanunue. Lakini ukiacha swala hilo, kuna fursa ya madini. Madini yamegundulika kule Malinyi, kwa sisi tuna madini ya rubi, kuna dhahabu, kuna chuma. Ile chuma maarufu watu wanasikia Galiganga na Mchuchuma huko Ludewa, Njombe, maana yake na Malinyi pia ipo. Kwa hiyo pia tunatafuta wawekezaji wa kuja kuwekeza kwenye sekta hiyo ya madini. Yeah.